Sema operation komboa nini? Soma, soma tena. Soma, soma hilo eneo, soma tena. Soma, soma, soma.
Amina sana baba.
Inasema nini?
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, nywele.
Kujipamba kwenu. Ehe. Ehe. Kusuka nini? Ehe. Yaani sasa hivi ni injili ya vitendo.
Amina sana.
Tumechoka, tunaomba mpaka mate na kauka hapa.
Amina. Amina sana.
Baba, maisha yangu, ndoa, umebeba nywele juu ya nywele, utakosa kubeba mwanaume juu ya mwanaume? Eh? Utakosa kubeba mwanaume juu ya mwanaume? Mwanaume juu ya mwanaume utakosa kubeba? Eh? Sasa hivi injili ya vitendo, nimechoka. Ninahubiri siku endelea kusoma, inasemaje?
Na kujitia dhahabu, dhahabu, na kuvalia mavazi, bali kuwa utu wa moyoni, wa moyoni, usioonekana onekana, kama mapambo yasiyoharibika, yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani mbele za Mungu.
Na kujitia nini? Ehe. Ehe. Bali kuwa utu wa wapi? Ehe. Usio ehe. Kama mapambo. Endelea mbele kusoma. Yaani roho ya upole na utulivu Ehe.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu.
Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini nani?
Mungu.
Nyinyi huku kusuka, nani kawaletea kipofu huyu? Shetani mmoja. Nani kawaletea duniani? Watoto wa Kikristo. Alafu unaitwa Mkristo. Unaitwa nani?
Mkristo.
Unaitwa Mkristo, si ndio?
Mkristo. Amin.
Haya, sasa hapa hizi njoo mfumue huyu. Njoo fumue, achane vizuri, funga nyuma vizuri kabisa nywele yako. Sio nywele juu ya nywele, mnatuvalia manuksi, mabalaa, mikosi. Kesho unasema ndoa yangu baba, mimi ndoa, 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 ndoa nani? Ndoa nani? Haya, toa kabisa madude, fumu au nikate upala kabisa. Nikate upala kabisa. Nikate upala. Haya, fumua haya madude yote, tupa kabisa. Haya mazagazaga haya, peleka kwa waliokuletea. Sawa? Nani mwingine amesuka hapo? Amefumua wote sasa. Safi kabisa. Sasa hivi ni injili ya vitendo. Tumechoka na takataka hizi. Unaitwa mtoto wa Kikristo, alafu unakuwa takataka. Mnahubiriwa neno linahubiriwa, mnalichukulia kawaida kawaida, neno kawaida kawaida, neno kawaida. Yaani Wakristo mnachukulia neno kawaida kawaida. Wewe, bahati yako zimeota. Usichonge hizi pembe. Hii mitindo nani kawaletea nyinyi Wakristo? Nani kawaletea? Nani kawaletea? Nyinyi watoto wa Kristo mnasema mmeokoka, mko vizuri, unaokoka kwenye takataka. Ndio maana tunaomba mpaka tunachakaa, watu wafunguliwe. Kumbe ni pointi ndogo sana. Roho Mungu akasema kata manywele yao, afu ingia waanze kuniita mimi Mungu kama sitaitika. Kuanzia Jumapili nimeifanya kazi na ndio hivyo, fumua hizo. Fumua mchane vizuri, afu nimuone kesho Jumapili, tumwangalie na leo, afu tutamuona na kesho. Je, ni mtoto anafaa sura ya Yesu au ni sura ya duniani? Nataka wote muwe mna sura ya Yesu moyoni na mwilini. Umesikia mama? Rohoni na wapi? Usioga jirani yako ukachonga chonga tena. Nimeona hata ulikuwa unachonga huko. Ningefyeka hizo mpaka uelewe hapo. Hivi vinavyoota hivi, acha hivyo hivyo. Mtoto wa kike weka nywele yako vizuri. Kama unainyoa nyoa basi tujue hata ni upara ijulikane, lakini usiharibu kona za pembe ya kichwa. Umemwona wifi yako? Umeona? Sasa huu ndio muonekano wa mtoto wa Kikristo. Sawa? Hapo hata tukiomba hapo majibu yanakuwa. Mnasuka nywele. Bible inasema usisuke. Kunyoa denge, hebu soma. Kunyoa denge, soma kunyoa.
Amina. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27, mstari wa 27.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27.
Amina.
Ehe.
Msinyoe denge, denge,
Msinyoe nini? Umesikia? Usinyoe. Umesikia? Usinyoe. Ehe, twende.
pembe za vichwani, za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Pembe za nini? Ehe. Wala msiharibu pembe za ndevu. Ndio maana hata juzi Jumapili nimekata videvu vya wanangu, kata kabisa, kata. Vindevu wanachonga huku, wanaacha hapa. Hey, mimi hiyo siku nimepita ka ka ka. Naambia kanyoe, si wale wakapendeza. Si umeona wamependeza? Hapo ndio inajulikana watoto wa Mangula, watoto wa Prophet Mangula. Hapo ndio kusema mama, mimi mtoto wa Nabii Mangula. Yes, nalipitia neno, naliishi neno. Siishi kama takataka za duniani zinavyoishi. Acheni watoto wa Kikristo. Sawa?
Amina sana.
Acheni kutembea kama taifa linavyokwenda. Mnachukulia kawaida kawaida. Yaani neno la Mungu, ndio maana Mungu asibitiki. Maana watu wanachukulia kawaida kawaida. Walivyo mwilini ndivyo ilivyo rohoni. Yaani wanachukulia mwili kwenda rohoni, badala ya roho kwenda mwili. Wanachukulia mwili umeingiza rohoni. Wanachukulia kawaida kawaida. Bila kufyeka. Unataka abudu, hutaki toka.
Amina sana baba.
Si unaelewa?
Amina.
Yaani makanisa ni mengi. Makanisa ni mengi sana.
Ni mengi.
Amina.
Nenda huko. Hapa toka. Sitaki ushenzi na ujinga, upumbavu mkubwa. Bible inakataza. Kwa nini tusisimame kwenye hilo? Nafyeka. Sema nafyeka.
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 Sema nafyeka.
Nafyeka.
Njoo umesuka hapa nafyeka. Wewe umeshapumua. Toa. Sasa akachana nywele. Achana sasa. Una bahati. Nafyeka.
Nafyeka.
Mimi nikufyeka tu. Wewe nikafumua.
Ndio.
Umependeza.
Hata jipiga
Umependeza. Umependeza. Si vizuri sasa. Hivi uone kama kakichwa kamekuwa kepesi. Sio mnanyuti mnakaza sura, ndio maana mnaachwa. Maana sura zimekomaa. Wazee wakienda huko kusuka na kuna kaza sura. Kusuka na kuna kaza sura. Kaonekana kazee, kumbe mtoto wa 2000. Tena 2006.
Sasa hivi kawa
2000 sio na 20 sio. 2020. Binti kabisa unaonekana mzee wa mwaka 1950.
Bibi.
Bibi kabisa, kumbe binti.
Kumbe mzuri.
Bado kabisa chekechea. Kwa sababu ya kusuka mnakaza sura. Ndio maana mnaachwa, maana waume zenu wanaona sura zimekomaa. Akiangalia nje anaona mrembo anameremeta, amepaka lipstick anang'aa. Wewe hapo kwa sababu ya kusuka nywele sura imekomaa. Unaonekana kama kabibi. Kumbe msichana mrembo safi. Angalia. Wakati umesuka ulikuwa unaonekana kabibi. Sasa umechana asi, unaona? Mkasi una faida. Na afyaka kweli. Yaani unataka kuabudu hapa abudu. Hutaki toka. Makanisa ni mengi sana. Nenda huko. Nenda huko. Usichafue neno la Mungu hapa. Tunatakiwa kuliishi neno. Amina.
Amina.
Tunatakiwa kuliishi nini?
Neno.
Kuhubiri na kuliishi. Amina. Amina. Umenyoa vizuri. Nzuri kabisa. Operation ilipita. Yaani sasa hivi bwana unataka twende, hautaki toka. Injili zimehubiriwa sana. Tunaeleweka?
Amina.
Injili zimefanyaje? Zimehubiriwa wanangu, yaani injili zimehubiriwa zaidi ya kuhubiriwa. Sasa hivi tunachukua neno la Mungu kawaida kawaida. Yaani tumelizoelea. Hakuna shida. Na suka safi, lipstick safi, shadow safi, wanja he. Sio kwa Mangula, mimi nafyeka. Yaani sasa hivi ndio nimeamua kama ni kuhubiri watu wamehubiriwa sana. Sasa hivi ni injili ya toba, injili ya kweli. Ka. Sasa hivi neno tuliishi.
Amina.
Tuliishi nini?
Neno.
Tunaliishi nini? Sasa kama hutaki kuliishi neno, usiandamane na sisi. Neno nasema usiandamane na uliofungiwa nira. Kwa hiyo mtu anaweza kawa mzima anatembea anasema nimeokoka. Kumbe mnafiki tu. Nywele unaharibu sifa ya Mungu. Neno linasema nini? Neno linasema nini? Kama ni agano la kale la kwako, toka, nenda, si tuache na agano la kale na agano jipya la kwetu. Agano jipya la kwetu, agano la kale la kwetu. Maana alikutenguliwa, limekuja kunyooshwa. Si unaeleweka? Limekuja kutimizwa. Baba harusi alikwambia harusi unafunga nywele kwamba ziwe huko hii, alikwambia harusi ni nywele nani? Ndio maana mnaachwa. Ndio maana ndoa nyingi za Ukristo zinakufa kufa ovyo. Zimekuwa kama zimeelea kama nanga inayotoka meli ianze safari. Kwa sababu sura zimekomaa. Zimekomaa kama vibibi vya miaka 60. Kumbe shetani kashawachakaza muonekane vizee, kumbe vibinti. Na umenyoaje? Una bahati. Ungepita sheria. Sheria ya Musa ingepita hapo. Haleluya. Haleluya. Watoto ni kutandika.